Bana, mimi naitwa Vidox, karibu Ayo TV, na leo nakukutanisha na mrembo ambaye utakuwa umemwona sana TikTok hivi au huko mitandaoni amekuwa kitrendi sana kuna namna, lakini pia kubwa ambalo limesababisha leo mimi nimemsogeza hapa ni baada ya kuwa amesambaa sana kwenye picha ambazo akiwa amevalia jezi ya Simba, lakini sina uhakika kama yeye ni shabiki wa Simba. Tutamuuliza leo mengi, tutasikia pia kutoka kwake na alivyopata lile dili na shavu na yale mengine ambayo yaliendelea baadaye, maana najua wengi watakuwa wanamsakama inakuwaje shabiki wa timu nyingine alafu unavaa tena jezi ya Simba na hasa ukiwa shabiki wa Yanga. Melody, mambo?
Poa, niko poa.
Uko freshi? Hivi jina lako naitwa Esther, eh?
Yeah, Esther Michael Kibure.
Esther nani? Esther Michael. Msukuma.
Mkuria.
Mkuria. Mungu wangu. Wanasemaga wanawake wa Kikuria usipompiga anajua umpendi.
Ah, sio kweli.
Wewe una mwoga wa kupigwa.
Sipendi kupigwa, kwani unipige?
Wanasema wakipigwa wanaamini ndo mapenzi.
Wow, so mimi.
Anyway, umekulia uko Ukuriani ama mjini ama mazingira tofauti tofauti?
Ah, nimekulia mazingira tofauti, nimeishi Arusha, Mwanza, Dar, pote.
Okay, sehemu kubwa ambayo umeishi sana sana ni wapi?
Mwanza.
Mwanza. Kule ndo alikopo mama ama baba ama nani?
Yaani familia yangu yote iko huko.
Niko Mwanza. Watu wengi wanamuona Esther mtandaoni, wamfahamu Esther ni nani? Ni mtu mwana mitandao tu ama anafanya shughuli gani haswa tofauti na ile kumuona kwenye TikTok?
Tofauti na kuniona kwenye TikTok au huko mitandaoni, nafanya biashara ya nguo za kike. Yeah.
Okay, kwa ni mfanyabiashara.
Yes.
Umepata shavu la Simba, jezi za Simba. Tuhadithie kwanza lile dili lilikujaje? Hapo ndo kwenye point yangu kubwa sana sana.
Okay, nilitafutwa na rafiki yangu mmoja hivi.
Ehe.
Siwezi kumtaja.
Sawa.
Ila anajulikana sana na watu, so akaniambia, Melody, kuna hiki na hiki, kuna dili la Simba, unapiga picha hivyo nini, unakuwa modo. Unalipwa kiasi fulani fulani. Nikakubali cause siwezi kuacha hela.
Ehe.
I once said that kwamba yani hela, yani siwezi kuacha hela. Nikakubali, so ndo nikaenda nikafanya vile, nikalipwa, basi tukawa tumemaliza.
Aliyekutafuta sio mtu wa Simba kwa maana hiyo. Kama agency tu au mtu ambaye alipewa hiyo kazi.
Yeye ni Simba, ni mtu wa Simba.
Okay.
Yeah.
Na sababu kubwa alikwambia kwa nini walikuwa wanakuhitaji wewe?
Kiukweli sikuambiwa sababu kubwa, lakini walisema wanataka new faces. Nadhani hiyo ndo sababu kubwa.
Okay.
Yeah.
Hawakuuliza wewe ni timu gani? Hawakuangalia hivyo vigezo vya labda ni timu gani na nini hivyo?
Hapana, sikuulizwa, lakini kuna watu wengine ambao nilikuwa nafahamiana nao nahisi walikuwa wanajua basi. Yeah. Lakini hamna mtu yote ambaye aliniuliza kwa kipindi hicho. But kuna watu walikuwa wanajua.
Wako wanajua.
Yeah.
Tuambiwe ni timu gani?
Mimi ni Yanga.
Yanga. Na hilo lilishtua watu kwa sababu nilishakuona kipindi cha nyuma. Hivi ulishakufanya tangazo pia la jezi ya Yanga? Ama hujawahi?
Sijawahi.
Hujawahi.
Yeah.
Watu wanajua ni Yanga kuivaa jezi ya Simba kwa sababu wanaona hicho ni kitu kigumu sana. Wewe kwako iliwezaje?
Mimi ni Yanga lakini nazingatia maokoto.
Kwa kilichokuconvince ni maokoto.
Basi.
Ina maana utakuwa ulilipwa vizuri.
Nililipwa. Yeah.
Mamilioni ya fedha.
Nililipwa tu vizuri.
Kwa hiyo ni shabiki ambaye unaweza kununulika kwa maana nyingine. Kama wakija siku moja kwa
No, hiyo tunaongelea like kwenye vigezo kama hivyo, kupiga picha, kufanya hivyo tangazo, hiyo sawa. Lakini kusema kunihamisha kwamba sasa natakiwa nitoke Yanga nihamie Simba rasmi, sio kweli.
Okay. Na baada ya pale ilikuletea impact gani kwa waliokuwa wanajua ni Yanga afu umevaa jezi ya Simba, ilikuwaje?
Sio Snapchat, sio WhatsApp, sio Instagram. Sasa nilichochanganya ni kwamba nilienda kwenye page ya Yanga, nikaangalia ile jezi wamepost pale, nika comment vimoto moto pale. Sasa hapo ndo nilipo zindua yote yale. Mwingine akanitumia DM akasema, una nini hiki unafanya? Wewe ni Simba Yanga. Mwingine kwenye comments wengine wanatukana, wengine yani kila mtu na neno lake. Kwa hiyo Ila mimi ni Yanga kabisa.
Wewe ni Yanga. Na wanasema wengine wanakutukana ili kuathiri.
Haikuniathiri, but unajua ile feeling unapata ambapo unashangaa tu watu wanakuongelea, mtu hajui hata kwa nini umefanya vile, anakuja na sababu zake, itakuwa huyu hivi na hivi, itakuwa huyu labda hivi na hivi. Yani kila mtu anakuja na sababu zake ambazo hazieleweki bila kujua mimi nimefanya vile kwa nini. Yeah, but haijaniathiri, it's normal kuongelewa.
No.
Yeah.
Wao waliokupa kazi walijua baadaye, baada ya pale wakajua kwamba huyu ni mtu wa Yanga, tumempa kazi ya kumvalisha jezi ya Simba.
Lakini hamna ubaya hata kama walijua, kwa sababu baada ya kupiga picha nilikuwa na picha, ningeweza kuwaonyesha watu, ningeweza kupost before, lakini sikufanya hivyo. Yeah, kwa hiyo it was normal.
Okay. It was normal.
Yeah.
Watu Yanga wakionyesha kuchukizwa na hilo, wakitaka uachane na timu yao, waache kushabikia timu yao kwa sababu hiyo.
Hawezi kunipangia kuacha kushabikia. Yeah, hawezi kunipangia. Mimi nitaishabikia siku zote.
Okay.
Yeah.
Sawa. Unajua mpaka napata kigugumizi cha maswali kwenye hii. Anyway, lifestyle sasa, maisha baada ya pale na issue ya jezi za Simba na nini, tukutegemee kwenye madili ya hivyo hivyo, ukiendelea kupata shavu la timu hiyo hiyo utakuvaa, haijalishi ni unashabikia ama ushabikia, unachoangalia ni mtonyo tu.
Popote kambi. Ehe.
Kabisa.
Ndiyo, lakini timu yangu ni Yanga. Nasisitiza.
Unavutiwa na nini kwenye timu ya Yanga?
Yani unajua ukiwa shabiki kuna vitu tu vingi, labda the way wanacheza mpira, yani the way, yani the leadership, yani kila kitu kuhusu, yani napenda kila kitu kuhusu Yanga. Hata au basi tuishie hapa.
Hata nini? Sema sema.
Hapana.
Hata nini wachezaji au?
Ah, no. Hapana, siwezi kusema.
Viongozi wa Yanga ni washikaji zako au? Ndio ulichokwenda kumaanisha.
Ah, hapana, sina washikaji mimi. Ni watu tu labda unajuana nao hivyo, lakini sina ushikaji ule ushikaji kabisa na wale watu wa Yanga wala nini. But nawapenda kinoma.
Watu wa Simba wataona ile umefanya, huyu anapenda Simba tu, hana lolote, anajishaua na Yanga ndio maana anaweza kufanya hivi kwa ajili ya Simba.
Ni wao wanasema, sio mimi. Mimi ndo najua ninachopenda moyoni mwangu.
Wako wengine walicomment jezi ya Simba mbaya, mwingine hata haijakupendeza na nini. Wewe ukiona kiuhalisia unaizungumziaje? Yaani ukiachana kwamba ni kazi, ni biashara upewa, ila kiuhalisia unaweza kuiongeleaje?
Mimi ninachoweza kusema ni kwamba kazi niliyopewa kuifanya nimeifanya vizuri, so watakachoongea wengine sidhani kama kitani affect. Yeah.
Jezi unaionaje? Sema ukweli tu ile, yani ukiacha utimu na kila kitu, mpaka unapewa unaambiwa hii hapa ivae, jaribu, ulikuwa unaionaje?
Wamejitahidi. Wamejitahidi.
So yani haijakuwa nzuri, haijakuwa mbaya, ila wamejitahidi.
Wamejitahidi, sio mbaya.
Ulivyomaliza kufanya photoshoot na zile jezi ulivaa, ulichukua, ulipewa na ukaondoka nayo ama uliachana nazo pale pale?
Ah, sikupewa.
Haukupewa. Lakini ungepewa, ungechukua.
Hata hivyo hawawezi kufanya hivyo kwa sababu ilikuwa bado haijawa released, so hawezi tu akampa mtu ondoka nayo. Watajuaje kama utaenda huko utaanza kuivaa kuionyesha kwa watu wengine? Yeah.
Ikitokea kando sasa imekuwa released, kwamba tuna zawadi yako ya jezi,
Nina watu wengi ambao wako Simba ninge.
ungechukua ungeenda kuwapa, sio kuvaa. Ikitakiwa deal lako liendelee baada ya photoshoot uonekane umeivaa mtaani, ungekubali?
Ndio maana halikuwa hivyo. Ndio maana halikuwa hivyo.
Ni masharti gani ungepewa kuhusu Simba usingeweza kuyafanya hata kama ungepewa na fedha?
Labda wangesema ni sign mkataba labda wa muda fulani kufanya nao kazi. Yani labda natakiwa yani kila ninapoonekana yani ni mimi ni Simba ni Simba, hiyo nisingeweza. Lakini kwa kitu cha mara moja nafanya.
Klabu ambao unaishabikia Yanga hawakukuona kama unafaa kuwa modo wa kuvaa jezi yao na kuitangaza, wakawachukua watu wengine, ila Simba ambao washabiki wakakuona. Hiyo unaitafsiri vipi?
Mimi naweza nikasema sio niseme ni mipango ya nani, kwa sababu labda ilipangwa iwe hivyo. Wale walipigia kule, mimi nipigie huku. Yeah.
Okay, lakini haijakunyong'onyesha yani hawa watu wa Yanga Wamekaa na uwaridi hawalioni mpaka timu fulani ndio inaichukua.
Mi sifikiri chochote sasa hivi. Yaani ninachojua nimefanya kazi yao vizuri kama walivyotaka basi.
Okay.
Hata wenyewe wamependa, hujapenda?
Ah, nimependa.
Kali eh?
Picha nzuri.
Sawa.
Sawa, kwa kumaliza tukiachana na lifestyle yako pia. Leo kusikia huko midomoni kwa watu maana huyu mchumbake, huyu mchumbake, huyu mchumbake, huyu. Kupitia ile kamera ya Ayo TV tuweke clear. Uliwahi kuwa na uhusiano na msanii yoyote wa either wa filamu ama wa muziki Bongo?
Hapana.
Kabisa. Na mbona niliwahi kusikia mara Alikiba? Unakumbuka kuna kipindi nilikurekodi video ukiwa unacheza kwenye show ya Alikiba, ulicheza sana. Ile video nilivyoipost hadi leo ipo kwenye Instagram yangu. Watu wakasema dada anavyocheza hivyo anakwenda kumtunza Alikiba, mbele ya Alikiba, kuna kitu kinaendelea na nini, vitu vya hivyo ili trend sana that time. Sijui hiyo ulizipata zile comment?
Niliona, lakini huwezi kumzuia mwanadamu kuongea. Kwa hiyo
Alikuwa mshikaji wako ama ni mshikaji wako?
yaani namjua hivyo tu, lakini sio kama ndo tuna ukaribu, si ile sana mara sio tumeenda wapi, hatuna huo ukaribu. Yeah.
Okay. Na kuhusu mwigizaji, hamna mwigizaji yote ambaye ulikuwa close naye nini, mkazidi hadi mkawa mna uhusiano? Hamna. Sawa, labda nikukumbushe pia kuna siku wakati umekuja Mlimani City kwenye event uliingia na Hemedi PhD. Mimi nilikuwa red carpet na hoji wasanii pale. Ile pia nayo ilienda viral sana kuonekana umekuja na Hemedi mmependeza na nini. Hiyo vipi nayo?
Si ni kawaida hata nikiamua kwenda nawe kwenye event sasa hivi tunaenda. Au?
Oh, lakini hamkuwa na uhusiano wowote.
Acha basi.
Waambie wasikilizaji, watazamaji, nini kiliendelea?
Si yashapita hayo.
Ila yalikuwepo mahusiano.
Yashapita.
Yashapita au upendi tu kuongelea?
Eh.
Upendi kuviongelea. Sawa, hilo pia tunaliheshimu. So far una deal na, are you dating ama single ama vipi? Watu wanavyokuona mtandaoni wakuchukuliaje? Yani ukoje, umekaaje?
I'm dating.
You dating, uko kwenye mahusiano.
Yeah. Yeah.
Mtu wa namna gani? Anafahamika kama vile ambavyo wewe unafahamika mtandaoni?
Hafahamiki hata kidogo. Kwanza hayuko Instagram wala popote.
Are you happy?
I am.
Unapendea nini kwa mtu wako?
Ananisikiliza, tunaheshimiana, tunaishi vizuri.
Anavyokuona huko mtandaoni vile, unacheza labda wimbo nini, zile TikTok zako, anachukuliaje zile?
Hata mind ni kitu ambacho nakipenda mimi, kwa hiyo it's not a big deal.
TikTok sasa hivi una wafuasi wangapi? Ulishasahau kabisa.
120K.
Okay, ni wengi sana.
Yeah.
Na unaweza kupata mpaka views wangapi? Una views wangapi?
Ah, ambayo ni kubwa ni ya 3 million.
Milioni 3.
Eh, lakini mara nyingi nyingi ni 300,000, 500,000, 7K, hivyo.
Wengine wanadai TikTok zinalipa. Wewe ishakulipa ama umesha?
TikTok inalipa, sio uongo, lakini kwenye swala la hela, watu ambao wako nje ndo wana urahisi wa kupata hela kwa sababu huku sisi hatuna ile PayPal.
Okay.
Yeah.
So,
Lakini tunachoweza sisi kufanya huku, umepata hela zako za TikTok, labda kama una mtu ambaye yuko nje, ambaye unaaminiana naye ndo unampa account, anakusaidia kutoa ile hela unatumia.
wewe ulishafanya hivyo?
Nishai kufanya hivyo.
Ukapata shilingi ngapi? Au hujapata kabisa?
Ah, siwezi kusema. Lakini nilipata.
Ulipata hela?
Nilipata.
Nice, hongera.
Yeah, lakini zikiwa hivi kawaida ndogo ndogo unanunua tu. Kuna ile kumzawadia mtu kwenye TikTok, unanunua tu zawadi zile unamgift mtu. Hauwezi kuelewa kwa sababu sio mambo yako.
Of course.
Yeah.
Na tofauti na hapo kuna mtu anakulipa labda cheza video yangu, hizo zipo?
Eh, ndio.
Ushakulipa mpaka shilingi ngapi kucheza video msanii?
Siwezi kusema.
Lakini unapewa hela nzuri tu.
Eh, napewa hela. Siwezi sasa mimi nitajitoa huko nimevaa zangu vizuri naenda tu ili mradi nionekane.
Kwa mwingine akikuona uko TikTok anajua labda ni unalipwa, labda ni umependa wimbo umeamua kufanya challenge naye, kumbe ni challenge za kulipwa kabisa.
Ah, no, about challenges hizi ambazo
Ambazo za TikTok kuna muda, kuna watu ambao wanaweza kukupa hela. Like mtu amekupigia simu, nisaidie kufanya hii challenge yangu, anakupa hela. Lakini zingine unakuta mwenyewe umependa tu like hiyo unafanya tu mwenyewe ndo hivyo. Kila kitu anafahamu.
Okay. Wewe ni mama?
Yes, mimi ni mama.
Una watoto wangapi?
Na watoto wawili.
Watoto wawili. Wow, na mtu akuangalia kuzania. Hongera sana. Watoto wako na umri gani?
Semi. Ila ni wakubwa.
Usemi. Ni wakubwa.
Yeah.
Washana, yani wale wote wako shule labda nini.
Yeah.
Hongera sana.
Asante.
Da, wewe uko baba mmoja.
Baba mmoja.
Safi sana. Bana, ukimwona Melody mtandaoni ni mama, yuko kwenye mahusiano, ni shabiki wa Yanga, lakini anavaa jezi yoyote pale, ukimpa mtonyo tu yeye anaangalia maokoto kama alivyosema. TikTok anakimbiza na hafanyi bure kama unavyomuona, sometimes anapata hela kama hivyo na maisha yake mengine yanaendelea. So hii ni Ayo TV imekupa nafasi ya kumfahamu kidogo tu, lakini ile swala la jezi na ile trending ambayo ilikuwa mtandaoni ikasema nimtafute tusikie mawili matatu kutoka kwake. Ayo TV Vidox,